Lakini hawatuambii umiliki utakuwaje. Je, serikali kwa kupitia mamlaka ya bandari itakuwa na hisa kiasi gani, na hiyo kampuni ya kigeni itakuwa na hisa kiasi gani? Kwa sababu kwenye baadhi ya nchi mikataba kama hii ni 50 kwa 50, kwamba kampuni ya uwekezaji na kampuni ya umma zinaingia makubaliano ya kuunda kampuni ya uendeshaji yenye hisa sawa sawa 50 kwa 50. Sasa hili ni sharti ambalo ni lazima wabunge waende wakalijadili na kuona hisa, umiliki wa kampuni ya uendeshaji, operatorship, inakwendaje, na badala tu ya kwenda kibubusa na kuweza kuiachia bandari na kumilikiwa na watu binafsi na wageni peke yao. La nne, ulinzi. Bandari ni mpaka. Bandari sio shughuli ya biashara tu. Bandari ni mpaka wa nchi. Kuna masuala ya ulinzi na usalama. Je, katika huo mkataba masuala ya ulinzi na usalama nayo pia mnayabinafsisha au ni lazima yabakie kazi ya mavyombo vyetu vya ulinzi na usalama? Kwa sababu bandari ni zaidi ya biashara, bandari pia ni mpaka wa nchi. Kwa hiyo immigration, uhamiaji, jeshi, usalama wa taifa, polisi wana nafasi gani katika kazi kama hizi? Tumeona kwenye mkataba wa LNG Lindi kule anakotoka waziri wa nishati, masuala yote ya ulinzi yako chini ya Jeshi la Wananchi Tanzania. Je, kwenye hili la bandari masuala yote ya ulinzi yamewekwa chini ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama? Hili ndio jambo la nne ambalo tunataka wabunge walijadili na kutueleza katika mjadala wao watakaofanya bungeni siku ya Jumamosi.